Na nawaambia wale wanafikiria kiti ya spika, nataka kuwapea onyo nyinyi mashemeji, muheshimu Wetangula. Ile kiti ni ya Mluhya, msijaribu mtuputu ati mnamezea mate. Hata kama baba ameanguka huko, akuja tafute kiti kingine, lakini achana na nini Wetangula. Kila mbunge ama MCA, kila mtu huko nyumbani anasema achana na nani? Wewe William Samoei Ruto, usijaribu mtu akuse ile kiti ya baba wa Roma. Ile kiti ni kitakatifu. Yeah? Mtu akikusa baba wa Roma atakuwa amekusa maini ya Mluhya na atakiona cha tema kumi. Mambo imechemuka. Na hivyo ndio siasa. Unajua hapa siasa hapa Kenya, hata uende wapi hauwezi ongea siasa kama unatajaje jina Raila Amolo Odinga. Afrika mzima inamjua. Na nilikuwa nawaambia hapa, yule mtu mwenye mzungu na kila mtu anaogopa ni Raila Amolo Odinga. Juu anajua huyu jamaa akienda hapo angebadilisha Afrika ikue na umaarufu sana, tujisimamie. Lakini kwa sababu wanajua huyu jamaa is a reformer, hawangekubali. Na niliwaambia kwamba ile maneno yenye baba aliongea hapo, alikuwa anaongea points mzuri sana. Na hizo points ndio nilikuwa nakwambia hao watu watakaa chini waangalie, huyu mtu akipata hii kiti, hii vita iko Afrika itaenda kukomeshwa. Na ikikoma hakuna vile mzungu atakuja kutawala tena Afrika. Na hiyo kitu ndio ilikuwa inafanya unaona baba dakika za mwisho. Si ya kwanza baba alikuwa mbele, ya pili, ya tatu. Mbona hizo sheria zilikuja zikabadilika mwishowe? Juu ilikuwa takana ya kwanza mkishinda, kama hakuna mwenye amepata 33 mrudie tena. Ya tatu mkirudia, ule wa tatu anatakana aondoke, mpaki wawili. Silifika ya nne baba anaongoza. Alafu baadaye akakuja akabadilisha sheria kwa kwamba inatakana waendelee. Wakamwambia yeye mwenyewe ajiondoe, abaki huyu mmoja peke yake. Alafu wanapohesabu kura zikifika 33 automatic huyu anakuwa rais, huyu ameshachaguliwa. So kuna mambo mengine nilikuwa nawaambia hapa, na wakati ilifika niliwaambia wewe ukiwa tu Muislamu, huyu Muislamu, ikifika wakati wanasema hata wewe kama ni ndugu nitoke, lakini wewe si Muislamu, ata prefer huyu kuliko wewe. Hao wanasemanga hao ndio ndugu yake, Muislamu mwenzake ndio ndugu yake. Na nilikuwa nakwambia hizi nchi za nyingine hizi hazitasimama na Raila kwa sababu mambo mengine Ruto alikuwa anafanya, vile kiongozi amekuwa hapa alikuwa anaongea. Nilikuwa nawaambia kuna vitu zingine ukitafuta kiti saa zingine hata hapa watu wanatafuta viti hapa Nairobi. Angalia ile mtu mnatembea na yeye. Mwenye anakusupport ni nani? Unasikia ango kiti? Na zingine unaanguka kwa sababu sio ati wewe mbaya, mtu fulani amezai kanyaga mtu mwingine mguu. Sasa hebu nikwambie mambo ya DRC, angepigia nani Raila? Sasa najua anasupport Ruto. Na anajua Raila akirudi nyumbani Ruto hatakaa kwa kiti mzuri. Si pia anasema wacha nipigie huyu huyu arudi nyumbani ili tupeleke pia huyu nyumbani pia asikie moto vile mimi nasikia. So Mr. Speaker, mimi nitakuwa mfupi kwa leo. Waluhya wanasemanga lisondo lyo khwilakho lya memea wengira niyo manyi. Yenye najaribu kusema ni kwa walio huwa nasema ndio tafsiri ya Kiswahili ni ngumu. Lakini wao wanasema hivi, ikiwa kama huwa unazaa wakikufa, unazaa wakikufa, kwa Waluhya wanakuambianga usilale na kinyasa, unalala uchi, siku moja utabarikiwa mwingine mmoja. Sasa baba asivae nguo, alale uchi. Baba lala uchi, lala uchi, siku moja utapata mwingine. Wewe tunaitanga mayende ama wefuafua, utapata kamoja ambako
Wacha stima iende kelele ishe.
So, Mr. Speaker, nikimalizia nasema hivi. Baba anarudi. Sasa kina Junior, sasa mlikuwa mnapiga hesabu, mlikuwa mmepigia baba, sasa anarudi sasa. Tuone sasa. Tuko na nyinyi. Ulikuwa unaleta story mingi, oh nini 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 imefanyika, tumepanga, tumefanya, tumetenga, tumetuma. Wacha sasa akuje. Unajua tena kitu kingine yenye imekula baba, hawa vijana. Nani alikuwa anaona zile Twitter zilikuwa natuma nchi za nje? Wanasema huyo mtu yeye hata hataki hiyo kiti, amesukumwa tu. Hizo vitu ndio zilikuwa zinafanya watu wanatuma wanatuma. Gen Z hawakuwa na baba. Na wacha nikuambie, maombi ya watu wakifika 10 kama nakuombea mbaya, my friend, chunga sana maombi. So mpaka saa hii William Ruto hajaiomba msamaha kwa wale watu wenye walikufa hapa Kenya. Na vile kiongozi alisema mwenye alikuwa hapa, baba atajisafisha, anarudi, atauliza uliona mimi ni kuna mahali umeandikana kama mimi niko kwa serikali ya Ruto. Kuna watu walikuwa juzi hapo wanatusi nani? Sifuna. Kwamba wewe mjinga, wewe Mluhya kwenda huko. Acha tuone kama Secretary General mwingine atakuwa kama sio Sifuna. Na Sifuna hakupigiwa kura na mtu mwingine. Raila mwenyewe ndiye alimuita akaku. Baada ya watu wengine kufanya biashara na yeye. Kuna mtu mwingine alipigia kura kwa Sifuna. Sasa hamjui Sifuna alikujaje? Alafu watu wengine walikuwa wanasema, oh, huyu mtu tumemweka hapa tu tujaribu sasa tuone. Walikuwa wanasema ati ODM ni yao iko kwa serikali. So hivi karibuni mambo inakuja kuchemuka. Itachemuka. Na sasa siasa tunaanza kujipanga sasa. Tulikuwa tunangoja tu siku ya jana vile iliisha. Sasa pia sisi tunaanza kujiposition tu tuende. Na nawaambia wale wanafikiria kiti ya speaker, nataka kuwapea onyo nyinyi mashemeji, mheshimu Wetangula. Ile kiti ni ya Mluhya. Msijaribu mtuputu ati mnamezea mate. Hata kama baba ameanguka huko, akuja tafute kiti kingine, lakini achana na nini? Wetangula. Kila mbunge ama MCA, kila mtu huko nyumbani anasema achana na nani? Wewe William Samoei Ruto, usijaribu mtu akuse ile kiti ya baba wa Roma. Ile kiti ni kitakatifu. Yeah? Mtu akikusa baba wa Roma atakuwa amekusa maini ya Mluhya na atakiona cha tema kumi. Asanteni sana.
I'm so much, Mr. Speaker, honorable members, wenye nasangukia hiyo kitu. Poleni kwa vile nimefika late, but mi naamini ya kwamba niko tayari. I've got those answers at my fingertip. Mwenye atauliza swali on your fingertip. Nitatoa. Tukiongea mambo ya AU, hakuna vile pengine nirudi kwa Mwenyezi Mungu aniongezee sauti. Kama huwezi kuniongezea, nyamaza. Tukiongea mambo ya AU, Mr. Speaker, mi sijui ni kwa nini unanichongoa unasema ati mara oh, I'm not grieved. Am I mourning? Sijafiliwa. Niko hapa na tuko hapa sisi wote. I'm glad to see you all. Sababu leo tumefika tu hapa sababu ya AU ndio imefanya wengine wakasema hatulali kwa nyumba, lazima tuende tusikie. Mr. Speaker, mimi nikiongea kuhusu mambo ya AU, kwa wale wenye wanasema mara Raila hajapoteza, mi najua Raila amepoteza. Na kupoteza kwa Raila sio tisho. Raila alipokuwa pale Bomas alisema nini? Nikipata sawa, nikikosa sawa. Wanasiasa wangapi wanaweza sema kitu kama hiyo? Kama ukitaka kujua Raila ni statesman na Raila anapenda nchi yake, mwanasiasa mgani anaweza sema kitu kama hiyo? Wakenya, mimi nikisimama hapa leo, kuna kitu moja imenifurahisha sana, ya kwamba kuna a good number ya Wakenya walikuwa wanaomba Raila anguke huko. It is good ameanguka, amerudi. Na mimi ningeomba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, rais wangu, ukikuja ukirudi nyumbani, shikilia William Samoei Ruto, twende naye mbele. There's no point of return. There's no point of return. Mr. William Samoei Ruto, wewe ndio rais wa Kenya.
Shikilia Raila Amolo Odinga, mshikane, mshikane, mjipange 2027 tuone vile mambo itakuwa.
Nani, umesema utajibu maswali. Kuna swali hapa ya kwanza.
Leta.
Swali ndio hii ya kwanza.
Habari wabunge. Najua mtu akiomboleza atasongea chochote. Ndugu yangu Hamisi,
Nimefiliwa na nini?
Hata huna heshima. Huyu ni kama babako. Sema babangu Hamisi, sio ndugu yako.
Ndugu yangu mkubwa,
Oh, sawa.
Baba yangu yeye ndiye amekufa au mimi? Sijafiliwa na
baba. So ndugu yangu Hamisi, ulikuwa unasema mwaka jana ya kwamba kama kuna watu watasimama nchi hii na hata kama kura yako ndio itaweza kuwa inampeleka State House, heri utupe kuliko kumpea ni Rais William Ruto. Vile wameungana na Raila, ukasema uko hiyo mkondo. Sasa swali langu ni hili, Raila tukisema ama kwa mfano, iwapo atakuja asimame aseme mimi bado sijatoka kwenye kinyang'anyiro na nataka kusimama urais, wasimame, huyu ni William Ruto, huyu ni baba yako na huyu ni mwingine watatu. Je, nasema ashikane na William Ruto, utapigia nani?
Okay, sawa. Mbunge, hiyo swali umeuliza mara 100. Sijui unataka kuridhika na jibu gani? Ile kitu iko ni Wakenya wengi walikuwa wanaomba Raila anguke, especially wale walikuwa wanasema mimi nimepigia Raila kura mara tatu, mara nne, mara tano. I want to prove you wrong today by telling you this. You are not doing that in good faith. You are not doing that in good faith. And if you are not doing that in good faith, come 2027, you will have your candidate. And if at all you will need Raila Odinga, Raila Odinga has got only one vote in his pocket. Raila Odinga has got only one vote in his pocket. Mheshimiwa, umesema sijakujibu. I'm not ready kukujibu. Juu nimejibu several times.
Nani, wacha uliza swali. Hiyo haina nguvu. Wacha upate swali.
Nimejibu several times.
Uchunge maswali yenye unauliza.
Thank you.
Nani wabunge tafadhali? Siku ya leo mchunge maswali yenye mnauliza tafadhali. Na sasa huyu umekataa kumjibu.
Thank you.
Haya, uliza swali.
Thank you, Mr. Speaker, sir. Nimeamka kuuliza swali. Mr. Hamisi, sijui kama ulikuwa umefika. Kuna Mkamba pale, Mr. Speaker, I'm sorry to refer to Mkamba, lakini siasa yake ni ya Western. Siasa yake haiko huko, ndugu yangu pale. That's why, Mr. Speaker, last time tulimuita Khalwale. Sababu hata ukiangalia kiara na mwili na kila kitu. Mr. Speaker, alisema kwamba kama hukusikia kwamba there is an organization that is coming. Ukikumbuka 2007 ilikuwa 42 against 1. Ukiangalia hii ya Ruto, Mr. Speaker, imekuwa the dynasty against wenye hawana kitu. Nao kulingana na vile inakuja, sababu umesema Raila akikuja ashikane na Ruto na watu, tutajua what will come next. Yule naye amesema kuna muungano ya umundu humundu, anamaanisha is a Bantu against the Nilot. Tuko pamoja? So kulingana na vile umesema na kulingana na vile amesema, nataka kuelewa Msamisi, kulingana na vile unaelewa. If it will come to hapo kwa presidency is a Bantu against Nilot, who will take the win?
Thank you, thank you, thank you. Abantu against Nilotes. What's the distinction?
What's the distinction? Kenyatta, Mzee Jomo Kenyatta alikuwa Bantu. No, no, no. Bwana Whip, wacha tu, Bwana Whip. Cool down, just cool down. I'm going to tackle it. And let what come may. Let what come may. Kenyatta Senior alikuwa Bantu. Alisolve problems za Bantu zote Kenya. Daniel Toroitich arap Moi alikuwa Nilot. Alisolve the problems of Nilot zote Kenya. Mwai Kibaki alikuwa Bantu. Second chance. Bantu zote walikuwa waliokoka. Uhuru Kenyatta kaja for the third time. Bantu. Bantu mko wapi? William Ruto ndio hii saa hii ni Nilot. Wa Nilot wamesaidika. Okay. Nilot Bantus mmesaidika. Where are you putting the Cushites? Where are they? Are they not Kenyans? Are they not Kenyans? Where are we? What kind of political gospel are you preaching? Mr. Speaker, kwa mwenye anataka kugawa Kenya on that alienation channel, let him do so. Let him do so. And sisi pia tunataka tu yenyewe hii Kenya ni kubwa, hata ikiwezekana nani anajua mahali Djibouti iko? Na nani anajua mahali Eritrea iko? Hizo nchi mbili zilikuwa kwa Ethiopia.
Nilipiga mapicha mingi.
Na the kind of rule walikuwa naona wanapewa Ethiopia, walitamani wajitenge. Hata hii Kenya ni kubwa, ni kubwa sana. Wakushites, kama Ruto ameenda huko anasema tafadhalini hao watu wapewe ID. Kama huko ndio mnataka kuwafungia na wenye wako hapa Eastleigh mbona huwafungi? Mkitaka kujua sisi ni wajinga, wenye wako hapa Eastleigh. Na kuna ofisi hapa Eastleigh ID inapewa. Kama wewe sio Muislamu chukui. Na kwani wanapeana ya Uganda, wanapeana ya Somalia na wanapeana ya Kenya. Sasa ile William Ruto alienda Northeastern ndio mnasikia uchungu. Mr. Speaker, mimi nikisema nasema hivi. Kenya is a country of hypocrisy. A country of hypocrisy. Kuna wale wanajidai sisi tunasimamanga na Raila Odinga.
Hawezi ongea wote safari moja.
Kumbe hawa hawasimami na Raila Odinga. Na kama wanasema oh, sisi tunasimama, go and preach that to Raila Odinga kule kwake Karen. Usiniambie. Juu Raila ndio ulikuwa ukimpea hiyo kura yake. Mimi yangu ikifika hapo nitaamua vile nataka. Juu nimepata, hamjawahi pea Raila Odinga kura mkitaka ashinde. Juu kama mlikuwa mnataka ashinde, saa hii alikuwa anaenda AU, anawaachia political space. Mnataka aanguke. Mnaomba sana aanguke. Sasa unataka kuniambia huyu ni mtu mwenye unatakia mazuri? Hatuna haja. Hatuna haja. Hata kama wabunge, mimi nikisema hivyo sisemi hivyo sababu napenda William Ruto sana, lakini mkitaka kuigawa kwa mrengo wa sijui Nilo sijui nini, everybody will fall where he belongs. Yes. Yes. Tafadhalini, sisi sote ni Wakenya na umeona yule ndugu yetu Oria mwenye alikuwa anakaa hapa. Wale ni wale wenye wameaionja hiyo uchungu ya nchi kusambaratika. And unajua sisi 207 ilikuwa tu kidogo tuionje na tukuionja, but ile fikira tuko naye hapa, one time one day it will reach us. Biblia inatuambia ukiona mwenzako anakorofiana na bibi yake pale, usifikiri yako iko mbali.
Ukiona jirani yako analumbana na bibi yake, usifikiri yako iko mbali. Kwa hivyo I just wish tungekuwa tuna preach oneness, sio ile huyu ni wa Bantu, huyu ni Mluhya, huyu. Okay, if that's the case, my friends, let what come may. Raila Odinga rudi, mi naomba tu William Ruto ajipange sawa sawa. Kama Raila Odinga analia kila siku ameibwa, ameibiwa, tutaona mwingine akiibiwa atafanya, tutaona tu akiibiwa atafanya. Because that's the routine. That's the routine, gentlemen. Kenya isipokuwa haiko kwa written katiba, lakini ukiiba uende naye, hiyo ni haki yako. Ukiiba uende naye, hiyo ni haki yako. Saa hii ndio koti inakuja inatuambia ati Azimio ndio wengi. Kama that term is almost expiring. That term is almost expiring. Ndio unakuja unatuambia why now? Why now? Kama sio kugonganisha Wakenya. Mimi natamani Raila Odinga asiinterfere na hiyo bunge vile iko. Wacha hiyo bunge ikae vile iko. Na wache usisumbue William Ruto, wacha William Ruto ajipange, akutane na wale wajambazi pande ile ingine wang'ang'ane. Juu William Ruto ni jambazi, hao pia wajambazi wakutane. Yes. Uone who will carry the day. And Raila Odinga akisema ni William Ruto, there I am. There I am. No, Kenya, tusidanganyane. Tusidanganyane. Raila Odinga hawezi kuwa mtu mzuri tu wakati anasukuma watu wengine wanavuka mto. Wakati yeye anataka, yeye sasa ni mchawi, anabandikiwa majina zote za uganga. Mr. Maonge, we ulisema Raila sijui alilaniwa. Na mtu mwenye alilaniwa, mbona mnataka yeye akuja wasaidie? Mtu mwenye amelaniwa, mbona mkikwama, eh? When you reach a crossroad, mnataka yeye akuja wasaidie. Kwa nini? Why? You the saints.
Nani? Maonge za zile hata usikii ama umedharau mzee.
Mr. Speaker, I personally, I cannot be ashamed to say that William Ruto tumewaambiwa ni uongozi kutoka mbinguni. Na kiongozi kutoka mbinguni lazima amalize term yake, upende usipende. Hatutaki kujua term yake ni ngapi. Uhuru Kenyatta alisema yangu 10, yake 10. Sasa mnataka kutoa William Ruto na miaka 2. 10 yake yote imeenda wapi? Wacheni uchochezi, wacheni ukora, wacheni ujambazi. It is high time. Tunajua Raila Odinga hatakaa kwa siasa milele, na niko na hakika pengine Raila Odinga hatasimama, lakini kama ni mbaya, wacha iwe mbaya. Yes.
Tupigie.